Poa sana.
Mzima?
Mungu anajalia, sijui nyie.
Nashukuru Mungu tuko salama. Hata toka jana ndo tumeonana hapa Benjamin Mkapa.
Ni jambo la heri kwa sababu tumeonana tuko wazima. Ni jambo la kushukuru kwa kweli.
Umekuja tena leo.
Ya mpira ndo kilevi changu, kwa nini sije?
Umeenjoy?
Nimeenjoy sana. Kuna baadhi ya wachezaji wameniimpress sana, wana mpira jamani. Kama yule anaitwa nani jamani yule? Nani Lilepo yule?
Lilepo.
Jamani anajua mpira kiukweli, hata yule Ngoma naye anajua mpira. Kiukweli mpira ulikuwa mzuri, japo wanasema hakuna wanachoshindania, lakini wasijiulize tena ilikuwaje Nabi akafungwa hapa Taifa. Yeah.
Nyewe kwani mlifungwa? Mlitoa sare.
Ndio kutoa sare ni kupoteza, kwa sababu kama ukitoa sare nyumbani kwako ina maana umepoteza mchezo. Kwa hiyo wasiulize tena ilikuwaje.
Na wao wenyewe walikuwa wanasema wamekutana na timu Al Hilal wametoa sare, sisi tunamtaka, wameletewa huyu hapa.
Walitusema wakaweka kibracket wa kumalizia Insta, lakini na sisi leo tumeona uwezo wao kwamba katika timu huwezi kuzidharau ni Al Hilal. Wanajua mpira, wamewekeza, pia wana pesa. Just imagine yule Ngoma tu unaweza ukalipa wachezaji wanne wa timu yao mshahara wake.
Ngoma. Nani kakwambia Karen?
Kwani inajificha? Haya basi tusiende kwenye mshahara. Wana uwanja wao mpya wao kwao, wanaingiza mashabiki 20,000.
Peke yao tu uwanja wao.
Uwanja wa Al Hilal. Sasa ni timu ya kushindana nayo. Tucheze tu kwa sababu mpira una statistics zake, lazima tuucheze. Kwa hiyo hakuna cha kushindana hapo tena. Yeah, mpira sio kubeza, mpira una matokeo yake, mpira una njia zake. Kwamba walikaa vibaya Al Hilal wakaongoza, wakaja wakarudisha. Nilichoshangaa leo nimepata surprise.
Tupe surprise, tupe surprise.
Nilikuwa nimekaa VIPB ya Yanga, nilikuwa nimekaa na mashabiki baadhi wa Simba. Wakawa wanamsema sana Kyombo, Kyombo kama jaba, ageuki, akigeuka yuko vile vile. Lakini Kyombo alipopiga ikagonga mwamba ikaingia chuma. Wale wale. Kyombo ukifa uozi. Nimecheka sana. Ndio kinarudi pale mashabiki, mchezaji lazima aingie kwenye formation ya mpira. Alafu kuna wachezaji bado wana misukumo na pressure za timu ndogo. Mchezaji asipopata namba sana naye pia anakuwa sio mzuri kivile. Kwa hiyo tusiwabeze, sisi tunavyowabeza tunawakatisha tamaa. Wakati muda huo tunawabeza wanaweza wakafanya wonders muda wote. Mpira huwa haukadiriwi. Alafu hata kwenye maisha ya kawaida kunakuwa na siku mbaya kazini. Siku ikiwa njema lazima utapata kheri ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mbaya pia utakuwa upige goti useme alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo tusiwabeze mashabiki, tuwape moyo. Wanasema Kyombo ni nyongeza, watajua wao. Lakini huyo huyo Kyombo ndo kawafanya amepata nguvu za kutembea. Ila walikuwa wanasema hii mechi jamani hakuna tunachogombania, lakini walikuwa hawana furaha.
Washashikika kwani?
Jamani Zaya, acha kunigombanisha, unanichonganisha. Walishikika, jasho la damu lilikuwa linavuja, hawakuwa na cha kufanya, lakini ndio hivyo bwana, wamekamatika, walikamatika kisawa sawa.
Walishikika. Acha basi. Wewe kwako umekuwa mchezo namna gani? Japo walikuwa hawagombanii kitu, ushindani wa timu zote mbili.
Ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja, ulikuwa ni mchezo wa Al Hilal, kwa sababu wameonyesha kwamba wao wakileta sabu inaletwa sabu ambayo ni nguvu zaidi ya kwao. Kwa hiyo hawana cha kujitetea. Ya, hawana cha kujitetea. Ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja. Wameingia Sakho, kaingia Chama. Afu nilichoshangaa, it's like kama Chama amebeba hisia za mashabiki wa Simba. Yeah, amebeba hisia za mashabiki wa Simba. Alivyonyanyuliwa nikasema ni kitu gani kimetua uwanjani? Kumbe ni Chama anyanyuliwa kwenda kufanya warm up. Kwa hiyo jamani, sijui tuseme nini. Yeah.
Pengine sababu zimepeleka kile ambacho mashabiki walikuwa wakitamani, goli la kusawazisha na hatimaye suluhu ya 1-1.
Kwa leo kwanza niseme tu kwamba bwana, ukweli mchungu, Simba hawajacheza kitimu. Simba wamecheza kwa jitihada ya mchezaji mmoja mmoja. Hakuna sababu eti imeleta kaleta uhai. Simba wamecheza kwa jitihada za mchezaji mmoja mmoja, hawajacheza kitimu. Sasa sijajua waliidharau mechi kwa sababu ni friendly match au walicheza kwa sababu ni lazima wacheze wakamilishe ratiba friendly match. Hakuna kitu walichofanya, ni jitihada mchezaji mmoja mmoja.
Kwa hivyo hiki kinaweza kuwa kipimo sahihi kwao kama timu na namna ambavyo nyinyi mashabiki mmeitazama, au kuna kitu cha ziada pengine mwalimu afanye kwenye viwanja vya mazoezi?
Watasema wao wenyewe, tukisema sisi watasema tunawakanyagia. Watasema wao wenyewe kama ni kipimo sahihi au wanajitahidi vipi, watajua wao wenyewe.
Nyie ndio kuwakanyagia.
Liwalo liwe tu, bali wakute cha kuwakuta huko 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 anakoenda.
Wapi tena huko?
Alafu wasisahau kutupa taarifa maalum ya Baleke. Tunasubiri ile chenye maandishi makubwa, taarifa maalum.
Baleke tena si alipata majeraha pale, ila ndio mnachoka kusubiri kwamba anashindishwa na nani?
Tunasubiri taarifa maalum. Adui yako sio lazima kila siku umpe sahani ya chakula. Siku nyingine watakuwa umpe hata sahani ya mchanga apate akila kuitengeneza kiwe chakula.
Kwani nini kimetokea kati yenu na Baleke?
Hatujui sisi kubezana sio sawa.
Ila
Kubezana wao wanataka tubezane, tutabezana. Tukisema ukweli tutakuja kuvalishwa jezi zao, si hatutaki. Wanamsema Musonda kwa sababu Baleke kafunga mbili, basi sasa sisi tunasubiri taarifa maalum.
kwa kumbe Musonda anasemwa.
Watajua tena wasitukere kwa Musonda jamani. Musonda ni best striker tulikomtoa, kaja hapa ni kama bado mpira haujaingia mguuni, haujaitika yani. Kwa hiyo mpira ukiitika wasije wakasema sisi wakorofi. Utaitika na tutauamrisha na ata perform. Yeah.
Alafu bana, unajua nimeona jambo huko Lazarus Kambole. Si unamkumbuka alikuwa kwenu huyu? Pia mbili nasikia huko zidi ya Green Eagles.
Yeah. Mpira kwake ni kazi. Asipo
Pengine huku kuna kitu kilikuwa kimeshindikana.
ndo tunasema kuna formation lazima akubaliane nazo. Kwamba hajaingia kwenye formation, kwa nini aendelee kukaa uwe kipaji chake? Aoni kwamba Yanga ni timu ya kuigwa kwa kuachia mchezaji aende? Kwa nini tumng'ang'anie? Hatuwezi kumng'ang'ania, atakula wapi yule? Ana familia, ana vision zake anatakiwa azitimize. Kwa hiyo ni tumpe tu, sisi tunamwacha mchezaji kwa heri. Mwenyezi Mungu azidi kumjalia huko aliko, akafanya wonder zaidi ya hapo. Sio Kambole tu, hata Lamine Moro kaondoka, mbona amekuwa best defender huko na anakiwasha jamani. Sisi Yanga hatuharibu vipaji, tunaendelea kuwapa motisha. Ukiona hujaingia kwenye formation, kaa mezani, ongea kistaarabu, fata kanuni, hakuna atakaye kunyang'ania.
Hakuna kung'ang'ania.
Ukifuata taratibu, mpira kazi yao, hatuwezi kuwang'ang'ania. Tunawapa baraka, wazee wanatoa baraka. Kijana nenda, Mwenyezi Mungu akakupe kila lenye heri. Yeah.
Kwa leo Simba unawaambiaje wewe?
Wakaze fuvu. Yaani wakaze fuvu, wasidhani kwamba hichi ni kipimo ambacho wanaweza wakajivunia wakasema kwamba ndio kipimo sahihi. Kwa hiyo hatujui wao wenyewe liwalo na liwakute hivyo yani.
Shukrani sana Kerry.